Watakavyoinuka ndivyo utakavyowapokea. Sema amen tena. Na siku ya leo tena nyingine tuko hapa kwenye uwanja wa mapambano. Yaani kanisani hapa sisi ni uwanja wa nini? Sema uwanja wa mapambano. Sema tena uwanja wa mapambano. Haleluya. Kwa ukifika hapa maadui zako waanze kufikiri kitu. Maana umefika mahali ambapo Mungu anakutia nguvu. Lakini cha pili, usijichukulie kidhaifu sawa sawa na ulivyo. Nirudie kusema, usijipime kwenye mizani ya uzito wako, ya kwamba ndio matokeo ya vita itakayotokea kulingana na uzito ulio nao. Uzito wa jinsi ya mwili na uzito wa jinsi ya roho ni vitu viwili. Unaweza ukawa mwepesi sana, lakini ukawa mzito sana katika roho. Na mimi ndicho ninachotaka kwa jina la Yesu. Bwana asifiwe. Lakini pia inaweza ikawa nzuri kama kuna adui anakuja kupigana na wewe, alafu anakupima kwenye mizani. Huyo kwako ni chakula. Jamani, haleluya. Huyo kwako ni nini? Ni chakula. Tena ni chakula. Sema ni chakula. Sema mtu wa namna hiyo kwangu ni chakula. Bwana asifiwe, haleluya. Sasa tunataka kuendelea masomo ambayo tuliendelea nao siku ya Alhamisi, siku ya Jumatano tulizungumza habari ya majina. Hebu sema tena majina. Wangapi walikuwepo? Majina, sema majina. Kuna wakati unaweza ukatafuta, kaa huku nikuone. Wewe hujawa askofu kama. Bwana asifiwe. Sijawahi kujua kama unajua miongoni mwa vitu unavyotakiwa kuvifuatilia asili ya jina lako. Asili ya nini? Ya jina. Hebu sema asili ya jina. Haleluya. Nikukumbushe kitu hujawahi kusikia, najua ulishawahi kusikia. Nikuulize tu kwamba si ulishawahi kusikia kwamba mtoto anapozaliwa kwenye familia yoyote, ana kati ya baba na mama huwa wanagombania kumpa jina tu, kwa sababu baba ni baba, mara nyingi huwa anashinda. Jamani, haleluya. Lakini tukienda kwenye kabila la Wachaga au Wapare huwa wanagawana, utaita mtoto wa kwanza jina lako na kutoka kwenu, lakini akizaliwa mwingine wa tatu tutamuita majina yetu. Hivi huwaga mnajua tafsiri? Huwa mnajua maana yake? Kazi ni kugawana, kuwapa tu watoto majina, sio? Huwaga mnajua ni kuita tu, yaani kati ya watoto wanaozaliwa na sisi tuwe na utawala hapo, waitwe kwa majina yenu wawili na sisi waitwe kwa majina yetu wawili, maana ni wawakilishi wa miungu kutoka kwenye kabila hili na kabila jingine. Kwa tafsiri ya kawaida, mwanadamu wa kawaida huwa hampi mtu jina linalorithi upako wa kiimani, huwa wanampa jina linalorithi umiliki wa imani katika ulimwengu wa ufalme wa giza. Halo? Halo? Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama kuna kitu ambacho watu wanatakiwa wafuatilie, asili. Hebu sema asili. Asili ya jina lako. Halo? Ulipewa na nani? Na ndio maana kuna wakati mabibi huwa wanatamani, hebu akizaliwa mwanamke mwitie jina lako. Swali linakuja, kwa nini apewe jina lako? Watu wote hawajui. Mwambie ndani yako hapo kuna siri kubwa. Haleluya. Mpe jina lako. Kwa nini apewe jina lako?
Jina la Yesu alipewa na Mungu.
Alipewa na Mungu.
Hello? Jina la Yesu alipewa na nani? Na mama yake.
Alipewa na Mungu.
Na mama yake alipewa na Mungu. Na yeye alisema, Baba, kwa jina ulilonipa walinde hao, kwa jina ulilonipa walinde hao. Ndio hilo hilo jina alilosema, nimekukirimia jina lipitalo majina yote. Jina hilo linawakilisha ufalme. Agano la Kale yetu Yesu aliitwa Emmanuel, Mungu pamoja na wanadamu. Manake huyu Emmanuel amekaa katikati ya watu na Mungu. Alipozaliwa au wakati anapelekewa kuzaliwa, mama wa Yesu aliambiwa utamzaa mtoto, jina lake anaitwa Yesu, Mwokozi wa ulimwengu. Yaani hili jina unalopewa ni jina litakaloyatawala majina yote duniani. Sikii kama unanielewa, sema amen. Ni jina litakayoyamiliki majina yote wapi? Duniani. Ndio maana nasema kwa jina hilo kila goti litapigwa, na kwa jina hilo kila ulimi utakiri kwa Kristo Yesu ni Bwana, kwa sababu ndani ya hilo jina kunayo mamlaka, ndani ya hilo jina kuna ufalme. Na ndio maana jina la Yesu ukiliita mahali palipo na magonjwa hayana namna wala hayana namna. Haijalishi wamemwaga damu za kondoo na za mbuzi, zimekamata hiyo familia. Linapoitwa jina la Yesu waga linapiga popote. Sijasikia kama mtu ananielewa. Haleluya, sema amen. Haleluya. Tunazungumza asili ya jina. Asili ya jina la Yesu ni Mungu, asili yake ni ufalme. Swali linakuja, je, asili ya jina lako ni nini? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna wakati unaweza kusema nina jina la Mkristo, kwani Mesha ni Muislamu, Abednego ni Muislamu, Shadrach ni Muislamu. Ni majina ya miungu ya Wababeli, watu wa Babeli. Unanielewa nasemaje? Halo? Kwa hiyo walipoingia kwenye ufalme mwingine wakabadilishiwa majina. Sema wakabadilishiwa majina. Maana majina yao yalikuwa yana connection na mbingu za Bwana. Kwa hiyo wakapewa majina yatakayozikataa mbingu. Labda tu nikuulize jamani, jina la mtu anaitwa Tabu, hata kwa lugha ya kawaida unalionaje? Jina la mtu anaitwa Shida, kwa jina la kawaida unafikiri? Nakuuliza hivi, hii huyu mtu anaitwa Shida, utamwombea maombi ya aina gani atoboe? Halo? Huyu anaitwa Tabu, utamwombea maombi ya aina gani aende akawe mtumishi mwenye viwango vya kiupako wa kutosha, halafu jina lake anaitwa Shida? Okay. Kwa tafsiri ya kibinadamu, akili ya kawaida, ukimwitia mtu shida ataona kuna shida, ila ukiitiwa jina Neema, kwa akili ya kawaida unajua Neema ni jina lina neema, lakini ndani ya hilo jina hujui kuna nini. Kwani hakuna wachawi wanaoitwa kina Neema? Aha, mmeanza kunielewa. Hakuna waganga wanaoitwa kina Jonas? Halo? Hawapo? Sema tena amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Swali langu mojawapo nikuulize, jina la Ibrahim au Abraham la Kiislamu au la kipagani? Tuache tu Uislamu, ni upagani. Ni jina linaloeleweka, ni jina la kimungu Mungu, lakini alipewa jina kwenye misingi ya kimiungu.
Si ndio? Unagundua ni kama hauoni tatizo, isipokuwa unaona ametafuta kujifariji mtoto aitwe Isaka kwa unabii wa kufurahi mama yake au baba yake. Jamani, haleluya! Lakini kuna wakati mimba huwaga zinamfanya mtu afikiri kufa kufa, halafu anamtafutia na jina linalofaa sawasawa na mateso aliyokuwa nayo wakati anazaliwa. Uongo kwani? Halo, halo, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Wangapi wamezaa watoto kwa shida, kwa tabu kubwa, kwa changamoto ya kutosha? Ulimpa jina sawasawa na taabu. Jamani, haleluya! Kwani kama uliandika kumbukumbu za taabu zilizokupata kwenye jina la mtoto. Sasa kama unaandika kumbukumbu za taabu kwenye jina la mtoto, wewe na uhakika zitaendelea kudumu, zitarudia tena baadaye. Haleluya! Kitabu cha Mwanzo ile sura ya 41. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Yusufu akakusanya nafaka kama mchanga wa pwani nyingi mno, hata akaacha hesabu, maana alikuwa haina hesabu. Msimu kabla ya kuja miaka ya njaa, kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambaye Asenati na binti Potifera kuhani wa Oni alimzalia. 51. Yusufu akamwita jina lake yule aliyezaliwa wa kwanza Manase, maana alisema, maana alisema, Mungu amenisahaulisha taabu. Kwa tafsiri ya kawaida Manase anaitwa Manase, lakini tafsiri yake nyingine taabu. Na taabu sio jina la mwanamke tu, anaweza akaitwa mwanaume. Kwa hiyo Manase aliitwa Manase, lakini Manase limebebelea tafsiri ya nini? Si useme amina, unanielewa? Mwambie jirani yako, sikutamani uangalie na kutamani uelewe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wamama, Bwana asifiwe. Vijana wa kiume, Bwana asifiwe. Usikae kama mmelala ise. Haleluya. Mwambie jirani yako usikae kama mganga wa kienyeji bwana. Mwambie kama umelogwa sema uombewe. Sema ameni tena, haleluya. Nataka tuhubiri pamoja. Sema lazima tuhubiri pamoja. Kwa hiyo Yusufu akamwita jina lake yule wa kwanza aliyeitwa Manase, tafsiri yake Mungu amenisahaulisha taabu zangu, nyumba ya baba yangu. Kwa hiyo akawa ndio kama kizibo kinachofunika taabu, lakini ni mtu ambaye kwenye familia yetu, ili tukumbuke taabu zetu, Manase. Halo, halo. Maana Manase anaweza akawa ni kinga maji na taabu, lakini yeye akabaki kuwa kama taabu. Anapobaki kama taabu, kama mzaliwa wa kwanza, wewe na uhakika taabu haiondoki nyumbani.
Miungu. Si useme amina iliyokoka? Haleluya! Manake walipiga nguvu za nini? Nguvu za miungu. Halo, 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 walipiga nguvu za nini? Nguvu za miungu. Walipopiga nguvu za miungu, kwani ile ndio ilikuwa tabu ya kwanza. Mbona tabu zilishapita nyingi? Ilipopigwa nguvu za miungu juu ya wazaliwa wa kwanza, utawala wa ufalme wa giza ulianguka. Haleluya! Nguvu yao katika ulimwengu wa roho ikayeyuka. Farao akainuka, tokeni kwenye nchi yetu. Halo, halo, halo! Ndipo wana wa Israeli wanapata nafasi ya kufanyaje? Ya kutoka. Kwa hiyo Yusufu akamwitia jina lake Manase. Hebu sema Manase. Bwana Yesu asifiwe. Na yule mtoto wa pili akamwambia jina lake anaitwa Efraim. Sema Efraim. Maana alisema Mungu amenipa uzazi katika nchi ya mateso. Mwenzake anaitwa Taabu. Mwenzake anaitwa nini? Mwenzake anaitwa Taabu. Wa pili anaitwa nani? Mateso. Haleluya, haleluya. Na wakati wanaitiwa yale majina katika ule ufalme, kulikuwa kuna ajenda katika ulimwengu wa roho unaosukuma akili iwaitie wale watoto majina yale, kwa sababu Efraim na Manase ndio waliozaliwa kwenye mtu aliyekuwa mkombozi wa Israeli na Misri na mataifa mengine. Kwa maana nyingine, ndiye waliotakiwa baada ya Yusufu kuondoka waendelee kuwa wakombozi wa taifa la kwao, wakabatizwa majina yanayokwenda kuwakilisha kitu kingine. Sema kitu kingine, yanayokwenda kuwakilisha kitu kingine. Sasa unisikilize majina yale yalivyokwenda kutimiza unabii. Aliyewapeleka utumwani ni baba yao. Kabla hajafa walikuwa kwenye nchi isiyo ya kwao, ila bado mateso hayaendelee. Wana wa Mungu, haleluya. Waliamuliwa wataishi kwenye vipindi vingapi? Wataenda kwenye nchi isiyo ya kwao, halafu watakuwa watumwa, sawa? Halafu mwisho watateswa. Mambo mangapi? Lakini la mwisho akasema baada ya hayo watatoka kwenye utumwa na mali mengi. Mambo mangapi? Mambo manne. Lakini najaribu kuona jambo la kwanza lililindwa na baba yao anaitwa Yusufu. Haleluya. Kwenye kipindi ambacho nasema watakuwa watumwa bila mateso. Watakuwa kwenye nchi sio ya kwao bila kuwa watumwa na bila kuwa na mateso. Nanielewa? Yaani wako kwenye nchi sio ya kwao, lakini sio watumwa, maana hawatumikii wa Misri, bali wanaishi, maana Yusufu hajafa. Halo, Yusufu hajafa bado, maana yake utumwa haujawatamalaki bado. Ngao ya kwao ilikuwa juu ya Yusufu. Kwa hiyo walikuwa wanalala, wanaamka, hawafanyi kazi yoyote. Yusufu bado yupo. Yusufu alipokufa, jamani, haleluya! Yusufu alipokufa na akaja Farao mwingine asiyeujua utawala wa Yusufu na heshima ya Yusufu, mambo yakabadilika, kwa sababu kwenye ile familia aliyokuwa nayo Yusufu hakuwepo mwingine mwenye heshima tena aliyeamka aliye sawasawa na Yusufu. Na tarajio la Mungu alitarajia watakaozaliwa kwa Yusufu wakawe na heshima kama Yusufu, wakamwakilisha Yusufu, waitengenezea ulinzi.